Tuame huko sasa kidogo na umetupa namna ambavyo unaofanya kazi. Turudi hapa katika mji wako ambao umeuzoea na ni mji ambao wewe unatamba nao. Vilabu ni vingi, lakini Morogoro imeonekana kama imesuasua kisoka, na tunafahamu kwamba hapa ndo kama zao la wachezaji wengi ambao wanatamba na timu za Simba, Yanga. Shida nini hapa Morogoro? Nini kinachosumbua? Moro United iko wapi? Mtibwa kwa nini inaporomoka kila siku?
Kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha soka la Morogoro kushuka siku hadi siku. Wadau wa soka wa zamani waliokuwepo Morogoro ni tofauti na wadau wa soka ambao wako sasa hivi. Nikisema wadau naamaanisha viongozi wenyewe wanaosimamia mpira, wenye dhamana kusimamia mpira kwenye mkoa, wadau ambao walikuwa na hamasa kubwa kuzisaidia timu kuweza kufika mbali, kwa sababu tunafahamu changamoto walizonazo timu. Changamoto nyingi tunaona hata Simba na Yanga wenyewe wafadhili wakikaa pembeni unaona zinavyoteteleka. Sasa nawazungumzia wadau hao kwa maana kwamba wadau wawezeshaji na wenyewe wale wa kipindi kile tofauti na wa sasa. Ingawaje wapo wengine ambao zamani walikuwa wanasaidia na mpaka leo bado wapo, lakini wameacha kusaidia huku, na hiyo nayo pia imekuwa changamoto kwa baadhi ya vilabu. Lakini mimi naweza nikasema mwanzoni nilikuwa nafikiri shida kubwa sana ipo kwa viongozi wa timu hizi, pengine hawana mipango thabiti, mipango mnyoofu, kwa maana mipango iliyonyooka kuhakikisha kwamba timu zao zinazidi kupiga hatua siku hadi siku. Lakini baadaye nikaja kugundua kwamba pia bado ipo shida hata kwenye viongozi wanaosimamia, wenye dhamana kusimamia soka la mkoa wa Morogoro. Nasema hilo kwa sababu nina ushahidi. Mimi mwenyewe nishakuwa kiongozi wa chama cha soka mkoa wa Morogoro. Nishakuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya chama cha soka mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo niliona changamoto ambazo ziko ndani ya chama ambacho ndicho kinachosimamia mpira, na hata hizo timu unazozitaja kipindi hicho zilikuwa zinafanya vizuri ni kwa sababu ya ushirikiano wa viongozi wa chama cha soka pamoja na viongozi wa zile timu na wadau wengine ambao kama nilivyowataja, wadhamini wale wa kuhakikisha kwamba jamani, tunapambana hizi timu zetu, kama zinashiriki mashindano fulani basi ziweze kufanikiwa, kama zinashiriki michezo fulani ziweze kufanikiwa. Timu ina shida leo ya kusafiri, isafiri. Timu inamtaka mchezaji fulani, inamtaka lakini haina signing fee kwa maana ya pesa za usajili, inasaidiwa. Sasa hivi ushirikiano huo kati ya viongozi wa timu wenyewe, viongozi wa chama cha soka na hao wadau wengine haupo kama ulivyokuwa kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma umezungumzia Moro United. Moro United kuna mtu alikuwa anaitwa Mere Barabu. Huyu ndo alifanya Moro United ijulikane kwa Moro United na watu wajue kwamba Morogoro kuna Moro United. Kwa kushirikiana na viongozi wa chama cha soka cha mkoa wa Morogoro ambao na wenyewe walikuwa na mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba Moro United inafanya vizuri. Mdhamini Bwana Merei yeye ataplay part yake kwa kufanya yale yanayotakiwa kwenye timu, lakini timu inapokwenda kucheza wenye jukumu la kusimamia mchezo ni chama cha soka. Kwa hiyo na wao wanajipanga kwenye kuhakikisha kwamba hii timu hapa inafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana ukawa unaona Moro United ilikuwa vizuri, ilichukua wachezaji wengi wakubwa sana ambao baadaye walikwenda kwenye timu kubwa. Lakini kwa sasa ile baadaye, baada ya Merei kutoka na kuacha kuisaidia ile timu, basi ile timu ikawa imeyumba yumba, baadaye ikauzwa. Umeona eh? Ikawa imeuzwa ndio ikaja kwa watu kina, kama unakumbuka vizuri, kina Simon Msuva au kwa Moro United. Kwa hiyo akawa imeishia hapo. Lakini sio hiyo tu, kulikuwa na timu ya jeshi kwa maana polisi. Licha ya kwamba sasa hivi muunganisho imekuwa timu moja Polisi Tanzania, lakini kabla bado haijaunganishwa Polisi Morogoro ndio ilikuwa timu ya Polisi Tanzania. Na ile timu kiukweli ilikuwa inafanya vizuri, lakini kuna muda baadaye ikaja ikawa haiwezi kufanya vizuri. Kwa sababu gani ilikuwa haiwezi kufanya vizuri? Watu walikuwa wanachukulia kwamba ile ni timu ya jeshi, sio timu ya kwao. Kwa hiyo hata ikitokea issue ya kusema jamani tuisaidie Moro United hapa kuna jambo linatakiwa, kidogo kumekuwa na ugumu. Hata uwanjani watu kujitokeza kutoa sapoti inakuwa ni ngumu. Lakini baadaye kwa busara za uongozi wa chama cha soka ukawaita wadau wa soka, wakakutana na viongozi wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro ambao wanaisimamia ile timu, wakakaa kwa pamoja, jamani hii timu ni ya jeshi lakini ya Morogoro. Sasa kama ni ya Morogoro, na sisi wadau pia tuna nafasi yetu ya kuhakikisha kwamba hii timu inafanikiwa kufanya vizuri. Wakati hayo yanafanyika, haijakaa muda mrefu jeshi lenyewe likaamua sasa kuwa na timu moja ya polisi na makao yake itakuwa ni Moshi. Kwa hiyo ile polisi Morogoro ikawa imekufa. Kwa hiyo hapo utaona commitment ya viongozi wa chama cha soka na wadau. Sasa kwa sasa hivi hicho kitu hakipo. Leo hii timu tumeona Mawenzi hapa ilikuwepo, walikuwa na changamoto nyingi na za msingi, lakini mwisho wa siku wanakosa support kutoka kwa uongozi wa chama cha soka, lakini pia wanakosa support kutoka kwa wadau wengine ambao ni wadau wa uwezeshaji, mimi nawaita hivyo kwa maana ya wafadhili na wadhamini.
Kwa hiyo Mawenzi kafikia mahali sasa inashindwa kwenda kwenye mechi kucheza, lakini pia hata ikienda kwa kuungaunga, na tunafahamu mpira mchezaji anahitaji kujengwa kisaikolojia ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ukisema nje ya uwanja unamaanisha kwamba zile stahiki zake anaenda kucheza, hana mawazo, afikiri chochote nyuma yake. Tunafahamu wachezaji wengine wameoa wanawake, lakini wengine hawajaoa, wazazi wao wanawategemea kupitia kipaji chao cha mpira. Pengine kabla ya safari mzazi amemwambia mtoto wake, bwana tuna changamoto 1 2 3, hatujalipa bili ya umeme hapa. Na yeye anaambiwa bwana kuna safari, anategemea kwamba kwenye safari posho ikitoka aache nyumbani ilipe bili ya umeme au bili ya maji, kama ana mke aache posho kwa mke wake. Lakini sasa timu anasema bwana hela hatuna hapa, kwenye basi lenyewe tunasaidiwa tu la kuungaunga. Watu wanatoka asubuhi safari ya kutembea kutwa nzima, mtu anakula mlo mmoja. Anafika leo, kesho anaingia uwanjani anacheza mechi. Unategemea timu inaweza kufanya vizuri? Timu haiwezi kufanya vizuri, timu itashuka. Tukija upande wa pili kwa wadau sasa, jamani tuisaidieni hii timu basi, inawakilisha mkoa kwenye mashindano haya ambayo ikifanya vizuri itauletea heshima mkoa. Mwisho wa siku nao wadau sasa wanaingilia hapa, wanatokea hapa. Tuwezi kuwalaumu sana wadau kwa sababu tunafahamu pia wakati tuliokuwa nao, umeona? Lakini sasa upande wa pili wa uongozi unatumia nguvu gani kwenda kuwashawishi wadau ili kuweza kuzisaidia hizi timu ziweze kufikia kwenye malengo ambayo imejiwekea? Hapo ndo swala jingine la tatizo. Na mimi mwenyewe binafsi nimeshazungumza na baadhi ya viongozi wa timu hizi ambazo umezitaja hapa, ambazo zipo lakini hazikufanya. Mawenzi sasa hivi imeuzwa, lakini pia kuna timu zingine umezitaja, hata Mtibwa umesema inasuasua, lakini ukienda kuangalia kiini cha kusuasua utakuta kuna matatizo kama hayo. Sasa watu wanakuambia sisi bwana tupewe ushirikiano na uongozi wa chama cha soka. Tunaenda kuambia kabisa sisi nataka tukacheze mechi Songea, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza na nyinyi hata mbuni hatuna, yani hata mia hatuna ya safari. Tunafanyaje? Wanaambia kwani nyinyi ndio viongozi wa timu? Nyinyi mlitegemea safari msafirishwe na chama cha soka, sitakiwa nyinyi wenyewe muende mpambane mtafute. Tumeshapambana, tumewapata fadhili hakuna, lakini nyinyi chama cha soka mna nguvu ya ziada, mnaweza mkaitumia, mna ushawishi mkubwa, mkawashawishi watu tukapata. Lakini pia kuna njia ambayo wanaweza katumia hata ya kukopa sehemu wakawa kama wadhamini, mwisho wa siku timu zikaenda. Lakini sasa hilo limekuwa gumu. Kwa hiyo hiyo naweza nikasema ni sababu kubwa, commitment ya viongozi wa chama cha soka, commitment ya viongozi wenyewe pia. Wakati mwingine pia hata viongozi wa chama cha soka wanakuwa wanahitaji, wanaweza kuhitaji kusaidia, lakini viongozi wa klabu wenyewe hawako tayari kwenda kusaidiwa, kwa sababu tu labda siku moja walikwenda hawakusaidiwa, labda wakajibiwa majibu fulani ambayo hayakuwapendeza, hawataki kurudi tena pale kwenye uongozi wa chama cha soka. Kwa hiyo shida iko kote kote, huko kwenye chama cha soka, lakini pia kwenye baadhi ya viongozi wa hizi timu na wenyewe pia kuna tatizo. Kwa mfano Mtibwa, kuna kipindi fulani nilifuatilia nikaambiwa kwamba sijui Jamal Baisa kidogo sasa hivi amejiweka pembeni na timu na nini, ndio maana unaona kuna hizi changamoto. Lakini ukiangalia Jamal Baisa ni mtu, lakini ile Mtibwa ni timu ya kiwanda. Kwa hiyo kiwanda kizima kiongozi ni Jamal Baisa peke yake, akisema yeye anakaa pembeni basi timu haiwezi kwenda. Au timu ya kiwanda lakini anayoibeba ni Jamal Baisa, siku akiamua akisema bwana mimi nimekaa pembeni basi. Haya, Jamal Baisa kama kaa pembeni. Timu ni ya kiwanda, timu ya watu wa Turiani, watu wa Turiani wako ndani ya mkoa wa Morogoro, timu ya mkoa wa Morogoro. Chama cha soka mkoa na wakazi wa mkoa wa Morogoro, wakazi wa kule Turiani wilaya Mvomero, wanaisaidiaje Mtibwa iweze kusurvive kwa sababu ndio timu yao. Leo hii Mtibwa wanatumia uwanja wao wa nyumbani wa Manungu kucheza mechi zao na timu kubwa. Baada ya miaka mingi kupita, mara hii tumeona watu wakazi wa Turiani wakipata fursa, wakazi wa Morogoro mjini wakipata fursa ya kwenda kuangalia mechi Manungu pale. Sasa leo hii kama Mtibwa inashindwa kusurvive, inashindwa kupata matokeo kutokana labda na tatizo la kifedha, hivi uongozi wa serikali ya wilaya haupo? Wananchi wale wa Mvomero pale hawapo, si wapo? Kwa nini wasifanye jitihada za kuna uongozi pia wa chama cha soka cha wilaya. Kwa nini wasifanye jitihada za makusudi kuwasiliana na uongozi wa chama cha soka mkoa? Jamani, timu yetu kule ya wilaya ina changamoto 1 2 3. Tunakwenda wapi? Chama cha soka ameandika barua kwa mbunge, timu yako bwana 1 2 3 ina uongozi, timu ya kiwanda lakini bado ina changamoto. Sasa mbali ya kuwa timu ya kiwanda lakini ni timu yetu sote, tunafanyaje? Uongozi wa kiwanda, uongozi wa chama cha soka, mheshimiwa mbunge hapo, uongozi mkuu wa wilaya, mkurugenzi, jamani tuna changamoto kwenye timu yetu, wote kwa pamoja. Mimi nafikiri na imani kwenye hilo wana uwezo wa kutatua hiyo changamoto, timu ikasurvive na ikafanya vizuri. Kwa hiyo shida kubwa iliyokuwepo hapa kwa timu zetu hizi ni hiyo ambayo nimeielezea.
Naam, ni Yahya Limangwe huyo akitupa changamoto za timu za hapa za mkoa Morogoro.